Kimefunguliwa kizuri, serikali imegharamia, imetuletea, lakini unakuta huduma za pale ni hafifu. Tunawajibika kwenda kwenye ma private hospital, mahospitali ya kulipia, kwa sababu ukienda pale serikalini, kwenye serikali yetu, unakuta huduma zile, dawa, hata Panado pia nayo imekuwa ni shida. Na yote haya yanatokana na kuwa na wahudumu ama kuwa na wafanyakazi ambao si wazalendo. Niwaombe wana Fulandani, tushikamane tarehe 29, twendeni tukamchague ndugu Joseph Mwakajinga awe diwani wa kata ya Sogea. Mara nyingine naweza nikawa nashindwa kuongea matatizo yenu kwa uwezo wa namna nitamgusa nani nimwache nani. Ibaki moja kubwa kwenu. Ninaomba wana Fulandani, ninaomba wana kata ya Sogea, niaminini Joseph kuwa diwani wenu ndani ya kata ya Sogea. Haya nayasema na nathibitisha kwenu kwamba kazi hii ninaiweza na ninaiweza kuihudumu kwa sababu nina uchungu na yale mashida mnayoyapata na yale maswaibu mnayoyapitia. Naombeni mniamini, akina mama jeshi kubwa, vijana jeshi kubwa, wazee, naombeni mniamini nikawe diwani wa kata ya Sogea, niwakilishe mawazo yenu ndani ya halmashauri. Nataka niwaambie jambo moja. Kazi ya diwani ni kuhakikisha anabeba mawazo ya wananchi kuyapeleka ndani ya serikali. Anabeba maswaibu ya wananchi kama yake anayapeleka halmashauri. Mimi kazi hiyo Joseph Mwakajinga ninayo na nina uwezo wa kubeba shida zenu, ndugu wana Fulandani, ndugu wanasogea, nikapeleka kisawa sawa ndani ya halmashauri wetu ili tuweze kupata maendeleo. Ningependa niligusie jambo lingine ambalo linanikera na linanyima usingizi. Ndugu zangu akina mama na vijana, mnayo fursa, na hiyo wamelifafanua wenzangu hapa. Ningependa niliongelee kwa uzuri zaidi. Ipo fedha halmashauri pale zinaitwa fedha za maendeleo ambazo zinamgusa mama 50%, 40%, vijana zinagusa 40%, watu wenye ulemavu zinawagusa 20%. Ndani ya kata ya Sogea, ndani ya mtaa wa Fulandani, mnaweza mkajiuliza nyinyi wenyewe, ni nani zimemgusa? Ni kina mama gani zinawagusa? Ni vijana gani zinawagusa? Ni wale watu wenye ulemavu kina nani zinaowagusa? Hili jambo nataka niwaambie wana Fulandani, ni jambo la kizalendo. Kwa Fulandani na kata yetu hakuna mnufaika, na kama kuna wanufaika sio ile wanaokizi watu. Watu wa Fulandani, watu wa Sogea ni wengi. Leo ukiwauliza mama mchicha mchicha hawa wa mboga mboga, wakina mama ntilie, ni wangapi wanufaika? Diwani amewagusa vipi? Diwani amekuja kuwashauri vipi? Amewawezesha vipi mnufaike? Utakuta kama sio wawili au hakuna kabisa. Nataka niwahakikishie, mkinichagua Joseph Mwakajinga kuwa diwani wa kata ya Sogea, haya yatatumika, haya mtayaona yakiwanufaisha watu kwa wingi, sio uchache. Ndugu zangu, narudia mara nyingine, anayetakiwa kuwatumikia watu wa nyumbani kwake ni kiongozi. Wanasema kiongozi bora ni yule anayetumikia watu wa nyumbani kwake. Ukiona mtu hawezi kuwatumikia watu wa nyumbani kwake, ana tafsiri moja tu, huyo sio mamlaka yao. Na ndio maana mnaiona vumbi. Wakija ndugu zangu wale wa mboga mboga wale wa Misri wale, utakuta tu wamekaa kwenye jukwaa hapa sasa, mitano tena, mitano tena. Hapa hakuna mitano tena, tunataka vumbi hili, maswaibu ya wananchi hawa yaishe. Masuala mitano tena hatuyataki. Na hilo nataka niwaambie wananchi wa kata ya Sogea, nataka niwaambie wana hapo London, inukeni tarehe 29, nendeni mkapige kura. Mkisusa kupiga kura, hakuna jambo wanalofurahia CCM. Nataka niwaambie wana hapo London, Kuna jambo linalofurahia CCM kama nyie wananchi mkisusa kupiga kura, wanafurahi wale jamaa wale.